Upendo wa Mungu, hiyo ni upendo wa uongo, upendo wa unafiki. Haleluya! Upendo wa Mungu tu ndio unaweza kukufuata hata ukikufa, upendo wa Mungu unafuatana pamoja na wewe. Maana yake upendo wa kweli ni upendo wa Mungu, na hii upendo wa Mungu ndio unahitajika sasa watoto wa Mungu tuwe nao. Hii sikio la saba lazima likuwe ndani ya watoto wa Mungu wa kweli, Wakristo wa kweli. Upendo una nguvu kuliko moto. Upendo unaweza kupita ndani ya moto na hautaungua. Upendo una nguvu kuliko mauti. Upendo una nguvu, upendo una nguvu, upendo unaweza kufanya miujiza. Na kama kuna kitu naambiaka watu, kama kuna kitu ambacho sio rahisi kwa ulimwengu huu kuweza kufanya ni upendo. Kuweza kutimiza na kutia kwa tendo ni upendo. Upendo unauma, upendo unaumiza, upendo unavunja, upendo unateketeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu upendo una nguvu kuliko vitu vyote. Ukiwa mtu wa upendo, utaitwa mtu mwenye nguvu. Haleluya. Mtu mwenye kuwa na upendo hakwake haraka kwa kuweza kuamakia. Hakwake haraka kwa kuweza kukasirika. Hakwake haraka kwa kuweza kupigana. Hakwake haraka kwa kuweza kufuatana na watu. Hakwake haraka kwa kuweza kusukuma. Hakwake haraka kwa kuweza kutenda vitu kwa hasira. Ndani ya upendo mna uvumilivu, ndani ya upendo mna subira, ndani ya upendo mna kudumu, ndani ya upendo mna kuamini. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na upendo unaweza kubadilisha mambo. Ukiwa na upendo unaweza kugeuza mambo. Ukiwa na upendo unaweza kubadilisha maisha ya mtu. Ukiwa na upendo unaweza kuumba vitu vipya ndani ya maisha ya mtu. Ukiwa na upendo wa kweli pasipo unafiki, unaweza kwenda mbinguni. Ukiwa na upendo wa kweli, ukimpenda Mungu katika roho na kweli, hakuna jambo huwezi kufanya kwa sababu ya Mungu. Jioni ya leo jiulize sasa, haya masikio mawili, je, uko nayo kwa maisha yako? Je, uko na imani? Je, uko na upendo? Je, umeamini kwamba Mungu anaweza yote? Je, umeamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha mambo yote katika maisha yako? Je, imani yako ni ngumu, ni kubwa? Je, imani yako imesimama? Je, imani yako imekomaa? Je, unaamini kwamba Mungu anaishi? Je, unaamini kwamba Mungu yupo? Kuna Wakristo wengi wanaenda tu makanisani kwa kwenda kufurahisha watu, watu wengine waone kwamba nao wanaombaka, lakini hawaamini kwamba Mungu yupo. Na Biblia yangu naambia, mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Haleluya. Kuna wengine wanaamini lakini hawampendi Mungu. Watu wengi wanafikiria kumpenda Mungu ni kwenda kanisani. Hapana. Kumpenda Mungu ni kujitolea kwa Mungu katika mambo yote. Katika mambo yote. Hakuna lile jambo utasema ne, najitolea kwa hii, sitajitolea kwa hii. Nampenda Mungu kwa hii na hii ndio. Hapana, unajitolea, unampenda Mungu katika mambo yote. Ndiyo maana nilisema ukimpenda Mungu utamsikia. Roho yako itamsikia. Roho yako itasikia uwepo wa Mungu karibu yako. Jioni ya leo nataka kuomba. Sijui ni mlima gani umesimama katika maisha yako. Sijui ni jambo gani limekuwa ngumu katika maisha yako. Sijui ni wapi umepungukiwa upendo. Sijui ni wapi umepungukiwa imani. Sijui ni wapi umevunjika. Sijui ni wapi umeregea. Sijui ni wapi umepungukiwa. Lakini wewe unajua na Mungu anajua. Sijui ni jambo gani linakusumbua. Sijui ni mlima gani umesimama katika maisha yako. Jioni ya leo nimekuja kukutangazia. Ukiwa na masikio mawili haya, unaweza kushinda, unaweza kuvunja milima na kuisawanyisha. Na kama kuna mahali umepungukiwa, tia mkono wako juu. Kama kuna mahali umepungukiwa na imani, kama kuna mahali umepungukiwa na upendo, tia mkono wako juu tuweze kuomba pamoja. Tia mkono wako juu mahali uko, tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako jioni ya leo. Angalia kila roho ambayo imefuata neno lako jioni ya leo katika kona nne za ulimwengu huu, popote pale wananifuata. Baba, acha kwamba roho ya upendo iwaguse mahali wako, acha kwamba roho ya imani iwafuate mahali wako. Kuza imani zao jioni ya leo, kuza imani zao jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ongeza upendo wako ndani yao. Ondoa upendo wa unafiki ndani yao. Ondoa unafiki ndani yao. Ondoa upendo wa faida ndani yao. Ingiza sikio la upendo wa kweli, upendo pasipo unafiki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mambo yaanze kubadilika katika maisha yao jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Haleluya. Maandiko ambayo nilisema nitakupatia ni kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 18 mpaka 22, Marko 10 mstari wa 22 mpaka 22, Luka 7 mstari wa 49 mpaka 50, Luka 8 mstari wa 47 mpaka 50. Haleluya. Mungu awabariki. Tutaonana tena siku ya posho ama Saturday Jioni tangu saa 3 mpaka saa 4 ya jioni hapa tazungumza kwa Kizungu. Na namba yangu ya ofisi ilikuwa imepita hapo, kama unaweza kuiandika, unaweza kuniita wakati wowote ule tangu saa 2, tangu saa 4 ya asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Mungu akubariki na tutaonana kwa muda ujao. Mbarikiwe sana na muwe wenye bidii. Bye bye.